Golini
Mashuti ya mbali.
Ni changamoto kwake.
Yes, mashuti ya mbali mengi sana. Lakini pia Yes, lakini pia ana changamoto kwenye eneo la mipira ile ya tunasema mipira ya kutokea.
Wakiamua kumtungua kwa wanamtungua vizuri tu.
Yes.
Pale inapobidi kutokea mzito au anatokea vibaya.
Anaweza katokea alafu akipunch mpaka aje afanye reaction. Kuna action ya kwanza ni kuokoa, reaction ya pili ni kunyanyuka kufanya labda double save ama uwepesi ule wa kufanya matendo yake. Kumekuwa na hiyo changamoto na hiyo nimemwona kwa muda mrefu tu binafsi, nimemwona kwa muda mrefu sana akiwa na hiyo changamoto tangu kwa mara ya mwanzo namuona. Kila mechi najaribu kumfuatilia, nimekuwa nikiona kuna hayo mazingira. Sasa sijui namna gani ambavyo atacope na mazingira yaliyokuwepo, labda kwa sababu najua Azam FC sio timu ambayo inaweza kapigiwa mashuti 10 kwenye mechi moja, ni mara chache sana inavyotokezea, lakini bado naendelea kuamini kwamba hata wale waliopita hawakuwa wabaya sana. Nakumbuka kuna siku tulizungumza hapa na CEO wa Azam FC Abdul Karim Nurdin Popat, akasema akakiri kwamba ni kweli huwa wanawachukua wachezaji wengi wazuri, lakini wakifika kuna namna wanapoteza ile spidi yao ambayo walikuwa nayo huko walikotoka. Alikiri hicho kitu. Sasa sijui namna gani wanavyokwenda kiondoa kwenye timu, lakini bado naendelea kusubiri miongoni mwa misimu ambayo Azam FC kama hawata perform, na kwangu kwenye ligi sina cha kuwadai Azam FC. Kwenye ligi matokeo yoyote ambayo yatatokea kwa Azam FC no wonders, kwa sababu najua watakuwa kwenye top 4, lakini kimataifa kwangu wasipofika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho itakuwa ni kufail kwa Azam FC.
Sawa, okay. Kwa kwenye ligi lolote liwakute.